Nimepata rafiki jini, ananipenda sana. Basi kama ni rafiki yako kweli, mwambie sisi ni maskini, kila saa 7 atuletee chakula cha kutosha. Na jini ikawa anafanya vile. Ikafika wakati jini akamwambia, sikiliza, mimi usinitume mambo madogo madogo, nipe mambo makubwa yanishinde, si hivyo nitakula wewe. Yule mtoto akaenda akamwambia bibi yake, akamwambia mwachie huyo rafiki yako aje nyumbani. Kwa bahati yule mtoto yule akamwambia yule rafiki yake, yule jini akaenda nyumbani kwa hodi kalala. Aliposikia ile hodi tu, ikabidi katika kulala kwake akatonua mesi. Haya babu, karibu, kazi yangu nilionao nataka upepee hapa mpaka pabane. Samahani sana, upepee mpaka pazibe. Akapepea jini, hajapepea vizuri. Baada ya muda mfupi huku akapiga shuzi kubwa, upepo umemwingia ule bibi. Yule jini akasemaje? Huku hakujaziba kwa vuboka pengine, mesi iwezi kaziba. Sasa tukiziba huku kutavuboka huku. Tuwe tayari, vyombo vyote na wahusika wote wako tayari kuziba kwa pamoja. Huo ni mkakati.
Sawa sawa.
Lakini haya mambo yapo. Tufunge simu, video zipo hazipo, tufanyeje?
Zipo.
Na tutawazuia vipi vijana kutazama redio zao? Hao mama wenyewe wanapofungua TV, kwa bahati mbaya kama Zanzibar hatuna control ya TV. Kwa sababu gani? Sehemu nyingine linakuja gazeti linakwambia vipindi hivi ndio vitakavyoonyeshwa leo, lakini sisi hatuna gazeti hilo, ni kufungua popote tu patakapokuja.
Sawa sawa.
Na yale yaliyomo katika TV mengine si maadili yetu. Kuna maneno sasa hivi ndani ya masikio ya choma yanaonyeshwa free katika vyombo. Kuna neno ili kutongoza linazungumzwa tu katika wasanii, wanaona ni jambo la kawaida, wakati tayari wanatuharibia hata maadili.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tuna kazi kubwa tunapokwenda.
Asante Sheikh kwa mchango wako. Na
Istilahi ambazo za kimaneno zinazotoholewa zinarudi kule kule. Kuna maneno ambayo sisi tuliyazoea katika lugha yetu, ukawa sasa yakachukuliwa maneno mengine yakawekwa. Udhalilishaji ni uonevu na ukatili, kama alivyosema mwalimu, unakwenda zaidi mbali. Kama alivyosema tafsiri zake zaweza kuwa mbili au zaidi, maana tukiwaambia watu wa lugha hapa watuambie, watatupa tafsiri karibu 8 au 9 au 10, lakini kuu mbili, kupigana au kuua.